Shalom mpendwa mtoto wa Mungu, ni kusalimu sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Majira haya na usiku wa leo, Mungu yu mwema sana, hakuna jambo gumu ambalo linamshinda. Karibu tuombe wakati huu wa leo. Baba, ninakutukuza, ninakushukuru kwa maana umweza wa yote. Ninakuja tena mbele zako juu yake mpendo huyu. Tazama ametega sikio Baba, tazama ana mahitaji Baba, tazama zile changamoto zake zote. Ninakuomba Bwana majeshi, ukaziondoe zile changamoto zote ambazo anazopitia kupitia jina na mamlaka yako Yesu Kristo aliye hai. Ninakwenda kinyume na hila zote za Ibilisi, hazina nafasi kamwe kupitia uweza wako Yesu. Ee Yesu Kristo mweza wa yote, ninaomba Bwana ukaonekane juu ya maisha yake. Zile changamoto ambazo anazopitia ninaziamuru sasa zikapate kusambaratika kupitia uweza na mamlaka ya Yesu Kristo. Haijalishi ni changamoto ya magonjwa, haijalishi ni changamoto ya kazi, haijalishi ni changamoto gani ambayo anapitia. Ninakuomba ee Yesu Kristo mweza wa yote, ukaonekane juu ya maisha yake, ukaonekane juu ya maisha yake, zikaondoke zile changamoto zote ambazo anapitia, nami ninazisambaratisha hizo changamoto zote kupitia uweza wako Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakwenda kinyume na hila zote za Ibilisi, hazina nafasi kuanzia sasa. Mipango yote ya yule mwovu Ibilisi ninaisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, sikia mahitaji ya ndugu huyu. Inawezekana anateseka na magonjwa, weka mkono eneo hilo ambalo linakusumbua. Yesu Kristo anakuponya hapo ulipo. Nami ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa yote ambayo yamekuwa ni shida juu ya mwili wako ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasambaratisha kila aina magonjwa juu ya mwili wako yaliyokamata afya yako yakazuia hata usipate amani. Ninayaamuru kuanzia sasa yapotee upesi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu akukomboe pale ulipo. Bwana Yesu akutendee muujiza, akuponye kabisa, uwe mzima kupitia jina lake takatifu Yesu Kristo. Mipango ya maadui, mipango yote ya mwovu Ibilisi iliyofanyika kinyume na mpango wa Mungu, walikutumia uchawi, huo uchawi uondoke upesi juu yako. Inawezekana unapitia changamoto ya ndoto mbaya, ndoto mbaya, ndoto za kufa kufa, ndoto za kuota makaburini, kila mizimu ya ukoo iliyokamata juu yako leo naamuru kwa jina la Yesu Kristo, kila uchawi uliotumika juu yako kupitia ndoto, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasambaratisha kwa moto wa Yesu Kristo uchawi na ushirikina uliotumwa juu yako uanze kuondoka upesi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uanze kusambaratika kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Anasema mipango yote ya maadui iliyorushwa juu yako kupitia uchawi, ukaoteshwa ndoto, ndoto za kipepo, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Maimuna, ninakusambaratisha, ninakusambaratisha. Kuna mtu ametumiwa jini makata wa ajali, ninasambaratisha hilo jini lililotumwa juu yako, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yuko mtu amevunjika moyo, roho ya kukata tamaa, roho ya kukata tamaa, roho ya kukata tamaa iliyokamata afya yako, iliyokamata pale kazini kwako, hata nyumbani kwako, unajihisi mtu wa kushindwa. Toka, achie hiyo roho ya giza Waliokubeba juu ya moyo wako, waliokutwisha juu ya moyo wako, leo ninasambaratisha malango yote ya kuzimu, yasambaratike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila uchawi, kila ushirikina hauna nafasi kamwe majira haya. Nami ninasambaratisha mipango yao, mipango ya maadui leo ninaisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba Mtakatifu, onekana juu yao wapendwa hawa, watetee Bwana, wainue, waimarishe, wape nguvu tena upya. Hiyo roho ya kushindwa, roho ya kusitasita, roho ya kukata tamaa, iachie upesi kwa jina la Yesu. Nami ninatangaza ushindi juu yako, ninatangaza ushindi juu yako, ninatangaza ushindi juu yako. Bwana Yesu akukomboe pale ulipo. Bwana Yesu akukomboe pale ulipo. Mipango yote ya maadui inaanza kukimbia sasa kwa jina la Yesu, moja kwa moja. Inakimbizwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Inakimbizwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Wale maadui waliopanga mabaya juu yako wanakimbia sasa wenyewe, wanakimbia sasa wenyewe. Walipanga mabaya juu ya afya yako, walitaka usimalize mwaka huu. Leo tunasambaratisha, tunawafunga vilago, tunawatoesha kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto Yesu. Walituma ushirikina ili ujikwae pale kazini, walituma uchawi wao. Leo kwa jina la Yesu tunawafukuza wote maadui zako, wote maadui zako wanaona moto sasa, wanateketezwa sasa, wanateketezwa sasa, wanateketezwa sasa. Tunaanza kuteketeza kwa moto wa Yesu Kristo kila uchawi uliowekwa juu yako, uliowekwa pale nyumbani kwako, uliowekwa pale kazini kwako. Teketea ushirikina, teketea kwa moto, teketea uchawi, teketea kwa moto. Mipango yao inaanza kuharibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hawana chao sasa, hawana chao sasa, wanakimbizwa. Kimbiza, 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 kimbiza. Mipango yao inaanza kuharibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walitamka mabaya juu yako binti, walisema ya kwamba hutaolewa leo, hutaolewa ndani ya mwaka huu. Nami ninafuta kila matamko waliokutamkia wewe binti ambaye unahitaji kuolewa. Nami ninafuta matamko yao kwa moto wa Yesu Kristo. Ninasambaratisha vinywa vyao vilivyonena mabaya juu yako wewe binti, kwa jina la Yesu Kristo. Ninafuta kila matamko ya kichawi kuanzia sasa, na pale ulipofuta sasa, futa sasa matamko yao, futa kwa jina la Yesu. Sema nafuta kwa jina la Yesu, sema nafuta kwa jina la Yesu. Kila matamko aliyokutamkia, kila matamko aliyokutamkia tunayafuta sasa kwa damu ya Yesu, tunayafuta sasa kwa damu ya Yesu, tunayafuta sasa kwa damu ya Yesu. Matamko yote waliokutamkia wachawi tunayafuta sasa, tunayafuta kwa jina la Yesu. Ndio natamka sasa ndani ya mwaka huu, binti unahitaji kuolewa na kijana, unakwenda kumpata ndani ya mwaka huu, ukampate mume aliye sahihi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ubaya, kila uchawi waliotega juu yako uwarudie wao wenyewe, uwarudie wao wenyewe, wajikwae kwenye visiki vyao wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni kijana unayetafuta kazi, nami ninakutamkia ndani ya mwaka huu unapokea kupata kazi kwa jina la Yesu, na utapokea mke mwema atokaye kwa Bwana, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uchawi na ushirikina umesambaratishwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ushindi, pokea baraka zote kutoka kwa Mungu aliyekuumba, Mungu aliye hai, Mungu wa majeshi, Mungu mweza wa yote. Yeye anajitoshereza, yeye anajitoshereza mwenyewe.
Yeye anajitosheleza mwenyewe, anaenda kupigana na maadui zako. Maadui sasa wanaanza kukimbia, maadui sasa wanaanza kukimbia. Tunaita moto wa Yesu Kristo aliye hai, tunaita moto wa Yesu Kristo aliye hai, unasambaratisha kila uchawi na ushirikina ambao umewekwa juu ya ndoa ile. Ndoa hiyo haina maelewano, hiyo ndoa ya mke na mume. Leo narejesha amani ndoa yako, ndoa yako inarejea tena upya kwa jina la Yesu. Narejesha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana atetee ndoa yako, narejesha sasa. Tunamwita mfalme wa amani. Huyu ni mfalme wa amani, anaitwa Yesu Kristo, anarejesha amani juu yako, juu yako wewe mama, wewe baba, kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa neema yako. Ninalitukuza jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa maombi haya ambayo tumeomba siku ya leo. Nina imani Bwana ametenda juu yako. Hakuna jambo gumu ambalo litashindikana, bali yote yanawezekana kwa kila aaminie. Endelea kumwamini Mungu kila wakati.